An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, Ummul Mu'minin, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laysa minhu, lisilokuwamo, fahuwa raddun, basi hilo ni lenye kurudishwa, halikubaliki. Mwenye kuzusha katika dini yetu hii lisilokuwamo, basi lenye kurudishwa. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, man amila amalan, mwenye kutenda amali yoyote, laisa alayhi amruna, ambalo haliko juu yake amri yetu, fahuwa raddun, basi hilo ni lenye kurudishwa, halikubaliki. Wa hadha hadithun adhimun wa aslun adhimun fi sharia wa qa'idatun min qawaid al-islam al-uzma. Hadithi hii wanawachuoni wameisifu sana, kama alivyosema Imam an-Nawawi rahimahullah, anasema hadha alhadith qa'idatun adhima min qawaid alislam, hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Wa min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wasallam, na ni katika hadithi maneno yake yaliyokusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi fupi au maneno mafupi yamekusanya maana mengi. Waqala, vile vile amesema Imam an-Nawawi rahimahullah kwamba hadha fa innahu sarihun, hadithi hii iko wazi, fi raddi kulli albid'i wal mukhtara'at, katika kuzikataa kuzirudisha bid'a zote na yote yenye kuvumbuliwa. Kwa mambo yote ya kizushi yote yanarudishwa na hadithi hii, isipokuwa wazushi hawaachi kutetea uzushi wao kwa kila namna, hata kama maneno yako wazi. Maneno ya Mtume swalla sallam yako wazi kwamba yoyote mwenye kuzusha lile lisilo katika dini yetu hii lisilokuwamo, hilo ni lenye kurudishwa. Wanasema lakini lile ambalo halimo. Sasa kama limo walizushaje wewe? Kwani lililokuwemo lazushwa? Tayari jambo lipo, sasa utaambiwaje umezusha? Jambo halimo, halimo katika dini, wewe ukalizusha. Sasa ukisema je, lile ambalo limo, hakuna jambo lililokuwemo katika dini alafu waambiwe wewe umelizusha, itakuwa halimo tu. Unafahamu? Sasa mtu anaweza kusema lakini sasa basi kama ndio hivyo, haya mambo yote tunayofanya siamo haya, sisi hatujayazusha. Likisemwa jambo hili halimo, kwa maana kwamba wewe wachukua jambo katika jambo la dini alafu waliwekea utaratibu ambao sio wa dini, sio ule uliofundishwa na Mtume swalla sallam, itakuwa halimo. Na muradi hasa wanaochuoni wanavyoeleza, ili watu wafahamu vizuri, jambo lolote ambalo hakulifanya au hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yani hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama wala yoyote katika masahaba zake katika zama zake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo, kulikuwa na sababu ya kulifanya jambo hilo na hakukuwa na kizuizi, kisha hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kiibada. Jambo la ibada, tunazungumza mambo ya ibada ambayo ni sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya katika wakati wake, wala hakulifanya yoyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wao, katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu ilikuwepo ya kulifanya jambo hilo na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia kufanya. Vipengele hivi viwili muhimu sana. Sababu ya kufanya ilikuwepo lakini hakufanya, na pia hakukuwa na kizuizi kilichomzuia. Basi jambo hilo ukilifanya baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jambo hilo ukilifanya takuwa umefanya bid'a. Na wanawachuoni hutoa mifano katika hili, lakini hata siku moja hutamsikia sufi mubtadi anajibu hoja hii. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa akiadhini katika swala kama za tarawehe, salatu tarawih, wala hakuwa akiadhini katika salatu janaza, wala hakuwa akiadhini katika swala ya Idi, Idi ya fitri wala Idi al-Adha. Na sababu ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi, kwa sababu asili ya adhana ni kutaka kuwaita watu katika ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha kwamba paadhiniwe, adhini kwa ajili ya swala ya Idi, wala maswahaba hawakufanya jambo hilo. Sababu ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Ma qiyami almuqtada au almuqtadi lahu wa adami almani'i minhu. Kwa hiyo kulifanya jambo hili baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam litaitwa jambo hilo ni bid'a, na hadithi hii itaingia hapo. Nasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Sasa mtu asije akaja akasema ah, lakini kheri, adhana kheri si kheri, alafu tukatika kheri, basi imepita hiyo. Kwa hiyo siku ya Idi Allahu akbar, usema kheri. Hakuna dini ya aina hiyo, unanielewa? Ukisema fastabiqul khairat, aya ziko kadhalika waf'alul khair. Nataka niwaulize, kwani adhana ni khairi au si khairi? Basi khairi yenyewe ni kuadhini kwenye swala ya janaza, kwamba sasa adhini hapa tutakatuswalia maiti, au khairi hii nyinyi hamuitaki? Waf'alul khaira hapa iingii, au wastabiqul khairat hapo haiingii. Lakini katika swala la bid'a, ukikosa kawaid, misingi ya kuweza kufahamu bid'a ni nini na sunna ni nini, lazima uteleze babaike. Kadhalika katika maelezo haya niliyotangulia kuyasema, kama jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake hakulifanya kwa sababu ya kulifanya jambo hilo haijapatikana katika wakati wake, hakukuwa na sababu ya kulifanya jambo hilo, hakuna muktadhi wa hilo lenye kupelekea lenye kuhukumilia hilo, lakini muktadhi wa hilo likapatikana baada ya kuondoka yeye, kama suala la jam'u al-Qur'ani, kuikusanya Qur'ani mahali pamoja. Sababu hiyo ikija ikipatikana baada ya yeye kufariki, basi kulifanya jambo hilo ni kheri na ni katika Uislamu na ni sunna. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuweko bado sababu ya kuhifadhiwa Qur'ani wala na kulikuwa na kizuizi, kwa sababu bado Qur'ani ilikuwa inashuka, Qur'ani inaendelea kushuka, inashuka, inashuka. Kwa hiyo kuandikwa katika msahafu mmoja pamoja kwamba huu ndio msahafu, aya zinafutwa, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, aya zinafutwa tu, zinaondolewa hizi, zinafutwa hizi. Suratul Ahzab ilikuwa kama Bakara, aya zinaondoshwa. Lakini baada ya kufariki Mtume swalla salam hakuna aya zinazoshuka, hakuna aya zinazofutwa, jambo limestakiri. Ili jambo la kwanza. Lakini pia wale waliokuwa wakihifadhi Qur'ani walikuwa wafa kwenye vita, kwa hiyo sababu ikapatikana ya kuikusanya Qur'ani. Kulifanya jambo hilo baada ya kuondoka Mtume swalla salam haitwi bid'a, na ni katika kheri kweli, na sio bid'a, ni katika sunna, na limefanywa na al-khulafa ar-rashidun. Na ndio maana akasema Mtume swalla salam pia amesema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Umefahamu? Kadhalika kama jambo kuna kizuizi kimetokea kimezuia katika zama za Mtume swalla sallama kulifanya jambo hilo, Mtume swalla salama alilifanya akaliacha au hakulifanya kabisa kwa sababu ya kizuizi hicho. Kizuizi kile kikiondoka baada ya yeye kufariki, basi kulokifanya jambo lile si bid'a, ni sunna. Mfano, Mtume swalla salama aliswali swala ya tarawih kwa jamaa.
Nazungumzia kwa jamaa, ama bila ya jamaa ameswali mara nyingi tu mpaka ameondoka duniani. Lakini kwa jamaa watu wakawa wamfuata msikitini, aliswali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakutoka. Na kauli nyingine aliswali siku tatu, siku ya nne hakutoka. Na alipoulizwa akasema mimi nimeogopea sije kafaradhishwa juu yenu. Sasa baada ya Mtume sala salama kufariki hakuna tena kufaradhishwa. Kwa hiyo kile kizuizi ambacho alikuwa akikiogopea Mtume sala salama kiliondoka baada ya kufa kwake. Umar akairudisha. Ni kheri ile na ni sunna, kwa sababu kile alichokiogopea Mtume swalla salam hakiwezi kuwa tena. Sasa kama uyafahamu haya utakuwa wachanganya changanya, mbona Qur'ani imefanya hivi, mbona jambo fulani limefanywa hivi, kwa kisingiziwa kwamba ni kheri. Tutakupigia mifano mingi kabisa ambayo maulama wa Kiislamu tena Shafi'iyya, as-sadatu Shafi'iyya wamesema kwamba kufanya hivi bid'a, kufanya hivi bid'a, na ukitazama mambo ya kheri. Na mara nyingine sisi tunapiga mfano namna wanawachuoni wanavyopiga kelele sana kuhusiana na salatu raghaib. Kuna swala ya salatu raghaib, maimamu wa Shafi Hasan Nawawi akaita kwamba swala ile ni bid'a, tena ni munkar, tena ni madhmum. Sasa hii si swala, kwani swala ni kheri au si kheri? Basi angesema bid'atun hasana tu, mbona anasema bid'a munkara madhmuma? Kwa nini? Kwa sababu ni katika mambo ambayo qama almuqtadi lahu fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam wa lam yujad mani'u yamna'u minhu, lakini lam yaf'alhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala ahad min ashabihi, kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote katika masahaba zake. Kwa hiyo mambo yote yatapimwa kwa mtazamo huo, lakini tunazungumzia mambo ya ibada. Sasa wewe usituambie sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mafeni. Je, Maka watu walikwenda na ndege? Si watu walikuwa na punda? Tunazungumza kuna jambo la ibada na kuna mambo ambayo ni katika wasaili ambayo si katika ibada. Yale mambo yamekuwa yameachiwa. Umefahamu? Ndio maana huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dada yangu ameweka nadhiri kwamba atakwenda katika msikiti mtakatifu kwa miguu, tena miguu peku. Kwa kuwa lengo ni ile ibada, akaambiwa aende huko, lakini apande au atembee kwa miguu basi, kwa sababu huku kutembea kwa miguu au kutembea miguu peku si katika mambo ya ibada, ni mambo ya mubaha, hayaingiliwi na nadhiri hayo humu. Kwa hiyo watu watuelewe kwamba kinachozungumzwa ni hicho, lakini ukikaa ukafanya tajarudi katika masala ya ilmu, ukafuatilia, ukafanya bahthi, ukaangalia akwali za ahlul ilmi, utabainikiwa na haya. Na katika jambo hili maal asaf wamebabaika wengi katika watu, na baadhi yao ni watu wa ilmu, wamebabaika sana katika kuchanganua bid'a ni ipi na ipi sio kwa bid'a, mpaka wengine wakafika kusema katika zama ambao si katika maulama, sasa katika watu wa zama hizi kwamba si ndio ugonjwa wa sasa bid'a. Mambo ya bid'a zamani hakuwepo. Zamani huko usikii bid'a kwamba hii bid'a usikii. Sasa kama watu hawasikii bid'a ndo hakuna. Mbona Mtume kasema wazi, hadithi ziko wazi, vitabu vya fiqh vaeleza wazi. Sasa kama watu walikuwa hawasemi, tatizo la nani? Tatizo vitabu, tatizo wao. Kwa man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika jambo letu hili, ma lile ambalo laisa minhu, katika baadhi ya nusakhi au baadhi alfadhi laisa fihi, ma laisa fihi, lile ambalo halimo katika hiyo dini, fahuwa raddun, hilo lenye kurejeshwa. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni kwamba huo ni wasfu kashif, wasifu wenye kubainisha tu, hauna kinyume. Kama inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna walahbar. Allah tabaraka wa taala asema sisi tumeteremsha, anaambiwa tumeteremsha Taurat juu yako, mna ndani yake huda, kuna ndani yake nur, kuna mwongozo, kuna nur. Hiyo Taurati yahkumu biha Wanahukumu kwa hiyo Taurati annabiyuna, manabii alladhina aslamu, ambao wameslimu. Sasa utasema je, manabii ambao hawajaslimu? Kuna nabii ambaye hajaslimu? Ile ni sifatun kashifa, sifatun au wasfun kashif. Kadhalika wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, msiwateze nguvu wajakazi wenu juu ya zina wakitaka kujichunga, wakitaka kujihifadhi. Usiseme je kama hawataki wenyewe. La, sifatun kashifa la mafhuma laha. Wa ma laysa minhu ni sifatun kashifatun. Usiseme je lile ambalo limo, la, hiyo ni sifatun kashifa, hailiwezi likawa jambo limo alafu kaambiwa umelizushaje sasa wewe na hilo limo. Kama dhuhuri rakaa 4, haya wewe umeizushaje? Lakini ukituambia rakaa 5 utakuwa umezusha sasa. Kama janaza, swalatul janaza haina adhana, hiyo ndio sawa. Lakini sasa ukileta adhana utakuwa wewe umezusha sasa hapo. Itakuwa hilo halimo, adhana haimo hapo. Utakuwa umezusha kwa sababu hilo halipo. Lakini sema mimi naswali swala ya janaza, swali ipo. Na swali dhuha, swali. Lakini sasa watu waambia anaswali dhuha lakini naadhini kwanza. Hakuna. Umezusha hilo. Au umswalia Mtume swalla sallam kwa kuimba. Waimba lakini sasa ndio mswalia Mtume swalla sallam. Hakuna utaratibu huo. Umefahamu? Kwa hiyo huu ulioleta utaratibu huu ndio maana baadhi ya wanawachuoni katika baadhi ya matukio wanasema al-aslu sunna wal kayfiyatu bid'ah. Hii asili.